Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
أبدأ بثناء الله ببسملة وحمد الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, twashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutuafikia tukafika tarehe kama hii ya leo, ambaye ni tarehe 30 ya mfungo wa 9, si moja, ni 30, siku ambayo Mwenyezi Mungu alimkhtari shekhe letu, kiongozi wetu, mlezi wetu Sheikh Ramadhani Sungu. Ni tarehe 1 kisha maziko yake yakawa ni tarehe 30, kisha maziko yakawa tarehe 1. Hili litaka likae sawa kwanza. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikia kufika tarehe ya leo. Lakini pili, si kufika tu tarehe ya leo, tukawa ni miongoni mwa waliojumuika kuja katika tukio hili kubwa la hauli ya shehe wetu ambaye ni hauli ya kwanza. Mwenyezi Mungu pia akatuafikia tukawa sisi ni miongoni mwa wale waliohudhuria na kuianzilisha hauli hii. Kwa hayo tupaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa tuanze ratiba yetu tokea saa 5, lakini tumehofia yale tusije tukamuudhi shekhe letu. Tuambie wa maiti wafurahi kwa yale walokuwa wakiyafurahikia wakati wakiwa hai, lakini pia huudhika kwa yale yalokuwa yakiwaudhi ambapo walipokuwa hai. Moja Kati ya mambo aloyaweka shekhe wetu na alikiathamini na alikiatanguliza, kwanza ni hawa ahli baiti Rasulillah. Ilikuwa si sahihi kuianza shughuli hii tukahitimisha tukiwa na taarifa kuna Sharifu anakuja. Ingekuwa badala ya kuja kwenye hauli na kumwombea shekhe wetu na kumtakia maghfira akafurahi, ingekuwa ni moja ya kuanza kumuudhi shekhe wetu. Sote twamjua tathmini yake kwa hawa mabwana ilikuwaje. Kwa hiyo kwa kuhofia hilo tukasema vyovyote iwavyo, madhali tu wamesema watafika na wameazimia kuja kuungana na sisi, hatuiwezi kuanza shughuli hii na tukaiendesha pasina wao kufika. Lakini la pili, wao wakishafika ni nani aendeshe shughuli hii? Pia hayo tuyafahamu. Isije ikawa kuondoka kwa Sheikh Sungu ndo mwanzo wa kuwaweka hawa mabwana wakawa ni matabi. Sisi walikuwa wakifika, yeye ni kuwapa, wakatutangulia na kutongoza mambo yetu. Kwa hiyo wamefika. La kwanza, alhamdulillah, ni kushukuru tumefanikiwa, tukasubiri, Mwenyezi Mungu akatupa utulivu, Mwenyezi Mungu akatupa subra mpaka tukasubiri, wamefika. Tumefanikiwa, na kama ni kumfurahisha shekhe, basi atakuwa amefurahi kwa kiwango cha juu, na akajua watu wangu niloacha, wanafunzi wangu nilowasomesha bado wanaishi katika misingi yangu nilowawekea. Hilo tumefaulu. Linalofuata saa hizi, tusitawalishe sana maneno, muda umetutangulia. Ni shughuli hii ya hauli ya Sheikh ambayo pia kama vile vile alivyokuwa akifanya, tutawapa wenyewe watuongoze katika shughuli hii. Tunahofia tukianza kuongoza sisi tutamuudhi Sheikh. Leo angekuwepo hapa, kwa vyovyote iwavyo, hakuna mmoja wetu angeongoza shughuli hii. Lakini pamoja na kusubiri na kufanya nini, amesomwa, pamezungumzwa, pameombwa dua, yote haya yamefanyika kwa baraka zao. Mwenyezi Mungu anufaishe kwa haya yote yaliyofanyika. Kwa hiyo mimi nisivute sana, naomba nafasi hii moja kwa moja nimpelekee Al-Habib Sharif aweze kutuongoza na kutuanzishia na kutuongoza katika shughuli hii, kisha mbele tutasema kwa nini hauli ya Sheikh Sungu, Sheikh Sungu ni nani na ni nini, patasemwa. Kwa sababu ni siku yake, lazima atazungumzwa Sheikh Sungu, ijapokuwa hakuna Sheikh Sungu bila hawa. Sawa sawa, yeye mwenyewe alikisema, mimi si chochote kwa hawa. Kama yeye si chochote, sisi ni kina nani kwa hawa? Lakini kanikumbusha kauli moja ya shekhe alikipenda sana kuisema pale alipokuwa akikumbusha hauli ilofanyika Lamu ilomjumuisha shekhe. Kauli moja alikipenda kuirudia rudia shekhe ni pale Anaposifiwa na mtu au anapotukanwa au kukejeliwa na mtu. Ustadhi amekuja akasema tumeishi na Sheikh Sungu muda mrefu lakini hatukumfahamu. Wale wanaomfahamu, asubuhi nilirudia zile Sayyidi Sayyidi Sayyidi, alafu akaja yeye kwenye ile hauli. Shekhe ilikuwa ukimsifu sana, sisi wakati tunatafuta kusifiwa, uzungumze ili watu wakusifu, usomeshe ili uwe na wanafunzi wengi watu wakusifu. Shekhe ni sisi tunashuhudia kwamba ana wanafunzi wengi, ana wanafunzi wanajua kusoma, lakini utakwenda kumsifu kwa hakika atakwambia unisifu we unanifahamu? Ukimwambia shekhe umesifiwa sana kwenye hadhara gani, atakwambia huko anifahamu, yule anisifu ananifahamu. Na ukimtukana au kamkejeli atakwambia ni sawa, mwache anikejeli, asinikejeli kwani ananifahamu. Haya ni maneno nimeyakumbuka baada ya ustadhi kusema tumeishi na shekhe hatukumfahamu mpaka ameondoka, lakini haiondoi kabisa hatukumfahamu. Tulimfahamu kwa kadiri tulivyoweza, ila aliyasema yale kwa kuonesha kwamba kuna watu wanamfahamu shekhe kuliko sisi tunavyomfahamu. Mimi nimekwenda Lamu baada ya shekhe kufariki. Nilipofika Lamu ndo niliondoka na ile kauli ya unaijua eh? Walimu wengi ni walimu wanajua ule kwa sababu anaambiwa wasomeshe mwanafunzi mpaka aseme ile yani ameelewa. Na mimi nilipofika Lamu ndo nilikuja na ile kumbe ndo maana ya haya maneno kwamba anisifu ananifahamu, asinitukane ananifahamu. Siku tukibahatika na sisi Mwenyezi Mungu akatujalia tukaenda tukakutana na wale watu, tutajua yani unafungukiwa na kitu fulani. Kwa nini shekhe alikisema yule hawezi kunisifu kwa sababu hanifahamu, na yule hawezi kuacha kunitukana kwa sababu hanifahamu, wala hawezi kuacha kunikejeli. Kule anaitwa Ramadhani, ukienda utasikia Ramadhani, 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 Ramadhani. Huyu ni wa Ramadhani, huyu ni wa Ramadhani. Madhali tu umetoka Tanzania utasikia Ramadhani wa Ramadhani. Sawa? Kwa hiyo tukifika kule, nafikiri ndo maana hasa ya ustadhi kusema shekhe tumekaa naye hatukumfahamu. Maana yake hatukumfahamu kama walivyomfahamu wenzetu. Lakini nafikiri tulikofikia sasa ni nafasi ya kumkaribisha Al-Habib. Yamezungumzwa mengi, si kwa sababu Ustadh Saadi anaposema tuungane sio kwa sababu pame bomoka. Tunapoambia watu waswali sio kwamba kwa sababu hayo mawaidha tunayatoa msikitini kwa watu waliosali. Jamani tuswali, tuswali. Sio kwamba hatusemi ihdina sirata mustaqim kwa sababu tuko tenge sana tunaswali tuko tenge. Na Ustadh Saadi hasemi hapa tuungane kwa sababu eti pame la. Ingelikuwa pana mgawanyiko tusingeweza kukusanyika kama tulivyokusanyika na tukafanikisha hili. Na tukafanikisha na hafla Na ilhali shehe hayupo. Ni kuyasema haya ili tudumu kama tulivyo, na niwatoe wasiwasi kama nilivyowatoa wasiwasi asubuhi. Shehe pia akasema unapo asitokee mmoja wetu akavunja ule umoja wetu, usifikiri ni kauli ya kukupa nguvu kwamba utafanikiwa kuvunja. La, sio kwa kuwa una uwezo sana utavunja. Haya hayavunjiki. Asubuhi tuliambiwa the gold chain. Kungekuwa na wakati ningemsimamisha Ustadh Muhammad hapa aseme the gold chain ni kutoka hapa kwa Sheikh Sungu mpaka huko, alafu uone kama utafanikiwa kuivunja hii gold chain. Kwa hiyo anasema yale kwa kukuhurumia wewe, ndo akasema ukijaribu kuyafanya hayo umekosea na umehiliki, yani utaangamia wewe, sio kwa sababu eti tunahofia utapavunja. Ala, hapa hapavunjiki. Said Arif alisema hapa pameanzishwa kwa ikhlas, na wazee mabwana kama hawa wameparidhia, na kwa baraka zao, kwa nguvu zao, kwa namna yao walivyo, hatutegemei pahala kama hapa pavunjiki. Si sehemu ya kimaslahi, labda useme watu wanagombania vitu gani, la, ni kazi za wazee hizi. Ndio, hakuna mtu anayepokea mamishahara makubwa tukasema tunagombania mamishahara. Hapana, ni kazi tu za wazee zimeunganika na ile cheni mpaka kwa Habib Saleh. Na ndio maana shehe alikisema sana hayo maneno kwamba haya tumeshikilia hapa yako tu hapa juu juu, lakini nimeungana imeungana imeungana mpaka yana wenyewe haya. Hasara ni uki yafanya haya ni ya kukunyenyua wewe kama wewe. La, kwa sura ile ile alikifanya Sheikh, kwa ikhlasi ile ile na kwa taadhima ile ile alikifanya Sheikh, sisi pia tupite huko huko, tuone haya si yetu. Ikiwa tumenafasika ni tumenafasika tu. Said Arif alitumia kauli akasema apatikane tu mmoja yeyote tu akae pale, yani yeyote tu akae pale, kisha haya mambo tunajua yalivyoanzishwa yatakaa na yatadumu. Yani yeyote tu mukubaliane, mumweke pale, kisha mumheshimu yule, na sio kwamba eti mkivunja heshima patabomoka. La, mtabomoka nye. Mimi nisitolishe sana maneno, nafasi hii naomba nimpe Sharif aseme lolote kutufungia hadhara yetu hii. Mwenyezi Mungu atunufaishe kutokana na haya yalotuleta. Basi naomba nafasi hii nimkaribishe Alhabib, tafadhali.
Assalamu alaikum. Nilipokuja kuhudhuria kwa Muhammad Sulut, nkaja hapa kumwamkia Maalim Ramadhani, ndio nilikuwa najua kama yuko hapa, nilikuwa sijui. Mveniambia Muhammad na Shabani, nikamwambia lazima niende huko. Nikaja nikamwona nani yeye, nikaenda kuangalia kilimo kule, akanialika shughuli yake, na mimi hapa ahadi nitakuja, na nitakuja na vijana wajaangalia mambo ya kilimo. Nimekuja na akanisimamisha hapa niseme juu ya kilimo. Sasa katika dini yetu kilimo ni kitu kikubwa. Dini yetu kilimo ni kitu kikubwa. Ile hadithi ya Nabii Yusuf ile, sio kasema watu walime miaka 7. Miaka 7 wengine kula. Basi Nabii Suleiman na babake Yahkumani fi lharth, harth sio kilimo. Basi sasa dini yetu kitu kikubwa ni kilimo. Sasa kila mmoja hapo kanaweza lazima alime. Bisumeti, Habibu Omar Bisumeti, babake akamwambia kumaliza kusoma, njoo zako ulime, ulimishe. Hajamwambia kitu, akamwambia njoo ulime. Sasa hiyo ndio hausi yangu iko. Na nyote wanafunzi wakubwa na wengine, kila mmoja ashirikilie kilimo. Kilimo cha chakula na kilimo cha biashara.
Shughuli yetu. Lakini hatma kabisa tungependa kumaliza kwa kasida ambaye ni kasida pia ilisomwa katika ziara mwisho kabisa. Hii ni kasida aliyeitunga Sheikh Abdinur, kisha akatupatia akatuambia ni vizuri hii kasida nimemtungia Sheikh, ni vizuri mkawa mnaisoma mkienda ziara. Lakini pia katika siku kama hii ya hauli yake ni vizuri tunapohitimisha tukahitimisha na kasida yake hii. Kisha mwisho kabisa tutairudisha maiki kwa Ustadh Bakar, ataeleza nini cha kinachofuata. Hizi zote ni baraka za nyewe. Tutaona watu mbalimbali kama tulivyoambiwa watakuja, ambao mlikuwa mkiwajua na msowafahamu, ndo kama hivi. Kwa hiyo tumalizie na kasida hii. Nimesema tu kufahamisha hii kasida imetoka wapi, tuifahamu ilikotoka, ndo ilikuwa lengo langu. Maana imesomwa asubuhi, huenda ikawatatiza watu ni wapi aliitunga nani. Imetungwa na Sheikh Abdinur kule Makina Road. Kwa hiyo tufunge hadhara yetu kwa kasida hiyo, kisha tutampa Ustadh Bakar aeleze utaratibu unaofuata.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.